Ningependa nitumie aya moja katika Surati al-Fatiha ili niongoze kwa haya ambayo nataka niyaseme. Aya hii inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunamwambia Mwenyezi Mungu kwamba wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekuomba msaada. Msaada ninaoomba leo hii kwa Mwenyezi Mungu amuongezee busara nyingi sana mwananchi Mwigulu Nchemba. Haya maneno yaliyotolewa na wabunge basi uyapokee, na ikiwezekana vile vile, kwa kuwa umefanya vizuri sana katika hotuba hii, utupatie pia mchongo tarehe 3 mwezi wa 7 mambo yanakwenda kuwa namna gani, itatusaidia sana. Mheshimiwa, naomba nianze kwa kupongeza hatua kadhaa ambazo serikali ya awamu ya 5 imechukua katika masuala mazima ya ukusanyaji wa mapato pamoja na serikali ya awamu ya 6, lakini inatiwa doa na watu wachache pale Ministry of Finance, watu ambao wameamua kwenda kujichotea mapesa kama vile sakata la Mheshimiwa Waziri Mkuu lilivyoeleza. Na iomba serikali, fanyeni history, fukuza kila mtu aliyomo katika mnyororo ule, hata kama ni mkubwa kiasi gani, kwa sababu tumechoka sisi. Tunaomba barabara, tunaomba dispensary, waziri anasema fedha zikipatikana. Fedha zinapatikana, watu wamechukua, halafu unasema kwamba fedha zikipatikana, zipatikane mara ngapi? Nampongeza sana gavana wa Benki Kuu. Juzi tulimuuliza katika kamati, wale waliosababisha Bureau de Change zitumike vibaya na kuiletea serikali hasara, hawa watu bado wako kazini? Akasema amewafukuza watu wote. Kama ameweza kufanya gavana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, unawasubirisha nini hii mijitu hii? Inatuletea tabu sisi tukitafuta hela, na ndio maana kuna baadhi ya kasma nini wanaita vote hizi au mafungu haya, wanaweka fedha zao mle, wanazificha mle ili wapeane maposho kama vile hakuna serikali. Hili swala naomba mliangalie. Na Mheshimiwa Spika, namuomba sana Mheshimiwa Mwigulu mchango wa kamati, hotuba ya kamati ya bajeti ambayo mimi ni mjumbe, naomba uiangalie sana. Mle ndani mna madini kweli kweli, kafanyie kazi na hakika utaboresha vizuri zaidi utaratibu wa uendeshaji wa wizara yako. Mimi ningependa nipumue kitu kimoja, new thinking katika mawazo ambayo yametolewa na waheshimiwa wa bunge. Namba moja, nafikiri kuna kitu unakifahamu. Mheshimiwa Shashisha hapa aliwahi kuwaona Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Kamishna Mkuu wa TRA. Kuna kitu ambacho kimebuniwa na Watanzania vijana hawa wa IT kinaitwa Simply Tech, kinachokwenda kujaribu kuongeza mapato katika ukusanyaji wa mapato, utoaji wa risiti, utengenezaji wa mahesabu ya mfanyabiashara, lakini vile vile kwa faida ya TRA. Na iombeni sana hawa Watanzania ambao wanakuja na kubuni mambo ambayo yanaweza yakaleta masuluhisho katika matatizo ya utoaji wa risiti na upokeaji wa risiti. Hebu liangalieni hili serikali, ili mweze hawa vijana wetu kuweza kuona kwamba wanachangia. Mheshimiwa Spika, kuna swala la TRA. TRA tumekubaliana kwamba private sector ndiyo engine ya uchumi wa nchi hii, na tukaenda mbali katika michango hata ya waheshimiwa wabunge kuonyesha ni jinsi gani matatizo ya ulipaji kodi yapo. Mimi nataka niangalie upande mmoja kwamba wafanyi biashara wanalalamika kuhusu ucheleweshaji wa kufanyiwa tax audit. Niliwahi kulizungumza hapa, lakini tukafikiria kwamba ni jambo jepesi kwamba mfanyi biashara hafanyiwi tax audit hadi miaka 2 au 3 imeshapita. Inatengeneza interest, inatengeneza penalties kiasi kwamba Hata mwisho wa siku inapoletwa hesabu yake, hata fedha za kulipa hana, kwa sababu anakula mtaji wote. Katika utafiti mdogo niliofanya, nilitembelea mkoa wa kodi wa Kinondoni. Mkoa ule nikazungumza na viongozi pale. Tatizo jamani, si TRA, tatizo ni serikali, hawataki kuwapatia wafanyikazi wa TRA idadi kamili ya wafanyakazi wa kutosha. Niwapeni habari, mkoa kama wa Kinondoni ambao unapokea kitu wanachoita tax returns zaidi ya 10,000, lakini ina tax auditors 24. Kila tax auditor mmoja anawekewa, au wote hawa kwenye tax plan, wote hawa watengeneze na kujibu tax cases 360. Ni lini watawafikia watu 10,000, returns 10,000? Na ndio maana hata hizi fedha ambazo zinawekwa malengo ya kukusanya naziona ndogo sana. Mkiwapatia wafanyikazi wa kutosha TRA, na hakika wataweza kufanya vizuri. Kinondoni pamoja na uchache wa wafanyikazi, Mheshimiwa Spika, wamepangiwa mwaka huu wakusanye bilioni 820. Ninavyozungumza wameshafikia asilimia 92 kwa uchache wao. Suppose mnawapatia wafanyikazi wa kutosha.